Changamoto ya ukatili wa kijinsia bado imeonekana kuwa ni tatizo linaloendelea katika jamii, ikiwemo katika vyama vya siasa, hivyo kusababisha wanawake kuonekana bado wako nyuma katika ngazi za madaraka. Hayo yamebainishwa wakati wa mafunzo ya baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa yaliyotolewa na asasi isiyo ya kiserikali inayoziweka jumuiya za wanawake za vyama vya siasa zilizosajiliwa Ulingo, ambapo changamoto kadhaa zimeweza kubainishwa na washiriki wa mafunzo hayo, ikiwemo suala la kuomba rushwa ya ngono kwa wanawake. Akizungumza kwenye mafunzo hayo, mratibu wa asasi ya Ulingo Dr. Ave Maria Semakafu ameiomba serikali kuangalia jinsi ya kutokomeza ukatili wa kijinsia, ikiwemo kuangalia sheria zinazohusiana na masuala ya wanawake.
Tunafundisha wanawake na vijana mambo ya uongozi, mambo ya jinsia, mambo ya demokrasia, lakini vile vile na ujasiriamali, kwa sababu mtu huwezi kuwa kiongozi kama hujitegemei kiuchumi.
Ili tuweze kwenda kushauri vyama vyetu, kuvipa uwezo vyama vya siasa, taasisi za vijana za vyama, taasisi za wanawake za vyama, ili ziweze kuwa na uwezo wa kutengeneza viongozi wake, viongozi ambao watakuwa na nguvu, viongozi ambao watakuwa na uwezo, viongozi ambao watakuwa na capacity ya kutosha kuweza kushughulikia masuala yao kama taasisi.
Kama ingekuwa au wagombea wetu wanawezeshwa waweze kusimama wenyewe, nadhani hizi changamoto za ngono, mtu unataka kufanya kitu chako lazima uambiwe kama unataka nikusaidie, njoo fanya hivi, fanya hivi.